Kumfanya mtu aamini kama amefunguliwa tabu kweli. Karudia tena, pima, labda hospitali ya wazungu hawaoni vizuri macho yao kama vile ya nguruwe, twende ya weusi weusi wenzetu. Akapima hola, anaenda barabarani, naomba ushauri kwa rafiki zake, eti jamani, nimechukua mwanamke alikuwa na ukimwi, lakini sasa hivi ana, nioe nisioe? Wanasema sasa kama ana si uoe tu baba, ana wasiwasi na wasiwasi na wasiwasi. Baadaye akaja akamaliza akaoa. Haleluya. Binti akanifuata akanieleza yote, kaambia ndio maana nikwambia mpelekee vyeti. Wakaja wapambe sasa mbele ya safari. Haleluya. Unaoa pale, binti ana ukimwi, we ni marehemu mtarajiwa, yeke yeke yeke, wanavuma pale, wanavuma. Haleluya. Lakini kijana kwa sababu alikuwa shapata akasema, wewe kweli alikuwa na ukimwi zamani, lakini sasa hivi ukimwi hana. Haleluya. Maana yake ni nini? Ni kwa sababu yule binti alikuwa amefunguliwa katika vifungo vyake pamoja na mambo yake, lakini Mungu alimhurumia akamponya. Kweli ukimwi umeutafuta mwenyewe, kwenda kuondoa unashindwa, unaurudisha kwa Mungu. Mungu anakuhurumia, Bwana anamtoa, anakupa na zawadi. Tena baba aliyolipata la safari hii, jembe la kazi, tena na ule mwizi tu. Haleluya, haleluya. Wasambaza ukimwi wezi wezi tu, kula madawa na naona namna hii. Upepo ukija, chukua kofia anavaa, nywele zisije zikaondoka. Lakini yule baba linatembea, linajihami, linajamii, anasema mchungaji, kweli mama aliniambia kwamba alikuwa na ukimwi, lakini sasa hana, na mimi kila nikipima naonekana sina. Nikamwambia haya ndio maajabu ya Mungu mwenyewe. Lakini yule binti alikuwa anatembea, mimi nimetenda dhambi, nikapata na ukimwi, maisha yangu yameharibika. Ndugu waliposikia umeharibu maisha yako, utajua mwenyewe, hakuna kusaidia, nenda ukafie mbele ya safari. Akija pale nyumbani, ugali unakatwa, wa kwake mwenye ukimwi ambaye hana ukimwi, kwa sababu huyu matendo yake yameonekana ni ya ovyo, amevuna ukimwi. Wale wana matendo ya ovyo, lakini wamekosa ukimwi, hawajapata. Si kama hawana dhambi, wanazo, lakini hawajapata tu. Huyu ametambua kosa lake, amerudi kwa Yesu. Naomba nisaidie, niponye, uniondolee ukimwi wangu, nipe na familia mpya na watoto wapya na uchumi mpya na kazi mpya na mafanikio na baraka. Hiyo ndio kazi ya toba mbele zako. Haleluya. Unakuja kanisani mwenyeombea namna hii, buza mguu tu, buza mguu tu. Ukija hapa utabarikiwa, unaogopa ogopa. Utapata, unaogopa ogopa, kwa sababu una ukimwi na bado hujasema. Haleluya. Alikuja mama mmoja hapa akaambia, mchungaji, mimi nina ukimwi. Tokea huko Mbagala huko. Haleluya. Anatokea wanapaita Ilala, sijui hapo wapi hapo. Kuna nyumba za utumishi zinajengwa na Magufuli. Aita mama mmoja mwenyekiti, sasa mimi nina ukimwi mchungaji. Mama tu mtu mzima. Haleluya. Akasema nina ukimwi lakini sijui utatoka. Kama ukitoka.